Mara ya mwisho alisema we mwache huyo mtoto mama aendelee kumshika mama yake makalio. Nikamwambia kijana wangu, wewe tulia, mwache. Juzi ndo mpaka kuja kumpiga huyo mwanamke wake, huyo mfanyakazi. Alisema kwamba eti mtoto wangu ananilala mimi,
Nani alisema?
mume wangu. Pale mahali umenikuta nimekaa mbele ya watu. Watoto 10, nikajua labda watoto hawajasikia, walikuwa ndani, wakatoka. Baba unasemaje? Ndo nimesema hivyo. Aliyekuwa anamwambia kuna kijana alikuwa anaongea hivyo, alipomwambia yule kaka akaondoka baada ya kusikia maneno. Huyu mdogo, kuna mwingine mdogo huyu Lina. Akamwambia baba, lakini kumbuka siwi hivi na kuwa hivi. Endelea kumtukana mama hivyo. Nikamwambia ingia ndani. Huyu wa kiume kuna baba alikuwepo pale. Akawa akamwambia baba, mimi namlala mama. Akamwambia ndio. Nikamwambia Liston, wewe tulia. Baadaye kuna shemeji yangu ambaye geti leusi hapo, akaja akamshika ndugu yake akamuingiza kule ndani. Sasa mimi najua yameisha, mtoto akawa amesimama pembeni analia. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia naingia hapo grocery kunywa chai. Kumbe sio, amezunguka akaja kutokea mlango huu hapa. Ndo akaja kumpiga huyo mwanamke. Baadaye kuja kumpiga, kesho yake mume wangu akaja, nimekaa pale pale dry cleaner, akalala pale chini. Akasema kitu inayotungwa. Tuko na dada moja akamwambia kwani nini natungwa kuhusu mtoto atanyooshwa. Wambulu wamekaa kule ndani wanajadili, yani hiyo mziki inayoletwa hapa atakoma. Ambia kweli, nikamwambia kweli mtoto wako ndo nataka kumfunga, kisa amempiga yule na ni wewe umesababisha. Kidogo akapigiwa simu akamwambia oh, niko hapa dry cleaner nimekaa hapa. Akaambiwa njoo. Akanyanyuka akaondoka. Si tukajua labda ni pombe amelewa, lakini kumbe ni kweli. Kwa hiyo hichi kitu cha kumshika mtoto kumpeleka ndani hata yeye ameshiriki anakijua.
Ukikuta mwanamke kwa Waislamu, ukuta mtu ameshachuma na mke wake mali hizi, akitaka kuoa bi mdogo anamtafutia na yeye kwake. Uzuri umesema kwamba uliongea na mama kutokana na hali yake, na yeye mwanzoni aliridhia kwamba wewe kuwa na huyu mtu. Umeelewa? Wewe ni mzima, lakini kama unataka kuweka hili jambo sawa, watu wasiendelee kupambana, tafutie huyu mtu hata akaanzie pengine, ili ajue namna ya kutafuta na yeye. Unajua na si wanawake tunatakiwa kusaidia kwenye kuchuma. Umesikia kaka eh? Ili wasiendelee kurushiana maneno, kwa sababu kila siku watarushiana maneno, kila siku watarushiana maneno. Sisi ni ushauri kwamba hata wazee wa Kiislamu kwa mila na desturi zao hawawachanganyi nyumba moja. Niseme kwamba baada ya taarifa hii kurushwa na Kusaga TV, kiongozi wangu Afande RPC aliiona, na kwa kuwa mimi ni mkuu wa dawati pia la jinsia na watoto, akanielekeza hebu fuatilia, nifuatilie kuona huyu mtu ambaye anakutana na changamoto ya ukatili inakuwaje. Na kwa kuwa ndio kazi yetu pia kufuatilia masuala hayo ya ukatili na unyanyasaji kwenye jamii, kuhakikisha kwamba hayapo, tukaamua asubuhi ya leo basi kuja kwenye eneo la tukio kufuatilia. Tukapata namba za simu za wahusika na tukawapigia, tukafika maeneo haya. Na tulipofika maeneo haya, bahati nzuri nafikiri na wao walikuwa wameshaongea na nyie pia kwamba sisi tumewapigia, kwa sababu pia unajua mtu anapopita kwenye masuala ya ukatili na unyanyasaji, wakati mwingine hamuamini kila anayempigia simu. Kwa kuwa alikuwa ameshawaamini nyie, nafikiri pia akawajulisha kwamba atakuja eneo hili na tumekutana hapa. Kiukweli baada ya kufuatilia na kuongea na mama na kuongea na baba na kujionea yale mazingira ambayo yule mama anaishi na hali ya kiafya, ni kweli yale mazingira sio mazuri bondeni, na kwa hali ya afya ya mama sio rahisi yule mama kutoka kule bondeni kupanda. Kupanda wapi? Kutoka kule kuja huku juu barabarani kwa ajili ya movement zake nyingine zote. Kwa maana hiyo tumeongea na wote wawili. Tumemshauri baba kwamba kutokana na hali ya mama basi amsaidie mama, kwa sababu ana nyumba zipo, amsaidie mama kutoka kule bondeni amlete kwenye nyumba za juu ambazo atapata uhuru wa kuweza kuhudumiwa.
Na vizuri ndugu Fanuel amekubali kwamba atafanya hivyo. Lakini mama alikuwa pia na ombi lake jingine kwamba anatamani na yeye kuwa na chumba ambacho, nyumba ambayo itakuwa ina vitu ambavyo kwa kutokana na ugonjwa wake itakuwa rahisi kwake. Na mume wake amesema kwamba atalihudumia hilo ndani ya miezi 6 atakuwa ameshalifanikisha. Kwa maana hiyo tunategemea kwamba ndani ya wiki 2 tukirudi tena kuja ku revisit ili eneo, kulitembelea upya, tutamkuta mama kashaondoka kule bondeni. Lakini baada ya hapo tutakuta jinsi siku zinavyoenda, mumewe amesema atamtengenezea hiyo nyumba ambayo itamsaidia yeye kutokana na hali yake ya kiafya. Lakini pia amekubali kwamba kwa sababu kijana anayemhudumia mama yake ni mtoto ambaye anatakiwa kutimiza ndoto zake, tulivyomshauri kwamba huyu kijana bado umri wake anatakiwa atimize ndoto zake, ana maisha yake mengine nje ya kumhudumia mama. Na ukiangalia mama ni mwanamke, afu kijana ni kijana wa kiume. Kwa hiyo tumemshauri pia baba amsaidie huyu mama kupata mfanyakazi. Lakini wamekubaliana kabisa kwamba mfanyakazi huyo mama ndo amtafute, yeye anayempenda, ili baba aweze kumlipa kwa ajili ya kumhudumia mama. Hilo amelikubali. Lakini swala jingine tena mama alilokuwa analalamikia ni matusi, lugha za kejeli zinazotolewa na mke mdogo wa ndugu Fanuel. Basi tumeongea nao wote na pia tumemwambia hatari itakayotokea, kwa sababu nyewe ni mashuhuda, mliona hata balozi na mwenyekiti wanasema kwamba hao wananchi wa hapa wameshachoshwa na tabia hizo za hayo maneno ya kejeli na hivyo vituko vinavyofanywa dhidi ya yule mama. Kwa maana hiyo tumeongea na ndugu Fanuel kwamba kwa kuwa ni mke wake wa pili, amtafutie eneo lake basi atoke kwenye ili eneo ya kumchanganya nyumba moja na huyu mama, kwa sababu hizi nyumba ni nyumba ambazo Fanuel alipata akiwa na mke wake wa kwanza. Sasa anapomweka hapa huyu binti, kila anapotoka wanakutana mara kwa mara na mke mkubwa, haileti afya, pia afya ya akili kutokana na jinsi mama ni mgonjwa, lakini pia haileti afya kutokana na maneno yanayoendelea. Kwa maana hiyo yeye mwenyewe amesema yeye kama kichwa cha nyumba atafuatilia na ataona namna ya kuwaweka mbalimbali ili isilete shida kwenye maisha ya hawa watu na kwenye eneo, ili wananchi wasije kuja kujichukulia sheria mkononi kama walivyokuwa wamesema. Lakini hata hivyo tumepata nafasi ya kuongea na mwenyekiti na balozi kwamba waongee na wananchi wao, wanapopata shida basi wasichukue sheria mkononi kama wanavyosema, waweze kutoa taarifa kwenye vyombo husika, kwa sababu tatizo halitatatuliwa kwa kuchukua sheria mkononi, ila tatizo linatatuliwa kwa watu wote kukutana na kuongeleshwa na vyombo husika, ili kama kuna jinai iangaliwe kama jinai, lakini kama kuna masuala na migogoro ya kifamilia ambayo inahitaji ushauri, tuwashauri ili maisha yaendelee kwenda.
Labda tukio hili kwa ujumla, jamii jifunze nini, jamii isifanye nini na ifanye nini?
Kwa tukio hili jamii ijifunze kwamba wasinyamaze na matukio ya ukatili na unyanyasaji, kwa sababu mpaka mama kuja kuongea ni kitu ambacho kwa miaka 7, 9 alikuwa anakaa kule bondeni, lakini hakuwahi kusema. Ina maana miaka yote hiyo alikuwa anaendelea kuteseka akiwa pale mpaka ambapo amekuja kusema taarifa zimefika kwenye vyombo vyenu, ni miaka mingi. Kwa hiyo jamii wasikae kimya wanapoona labda kuna jambo haliko sawa. Yaani yeye mwenyewe anayetendewa asinyamaze, lakini pia majirani wanapoona jambo haliko sawa kwa mwanajamii mwenzao wasinyamaze nalo. Lakini pia kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa wahakikishe kwamba wanapokutana na mambo ambayo wanaona yanawazidi uwezo, wasikate tamaa wakaamua kunyamaza, wachukue hatua ya kwenda kwenye vyombo vingine vya serikali, kwa sababu tunaamini sisi tunafanya kazi kwa pamoja kwamba jeshi la polisi, watu wa ustawi wa jamii, viongozi wa dini mbalimbali, wadau mbalimbali wa masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, lakini pamoja na viongozi wetu wa serikali kuanzia ngazi ya chini kabisa, balozi mpaka juu, wote tunafanya kwa ajili ya kujenga nyumba moja. Kwa maana hiyo jambo likiwashinda wasinyamaze nalo, waje wakilitolea taarifa, itakuwa rahisi kwa sisi kulihudumia kwa kushirikiana wadau mbalimbali. Ndio.
Labda kuna watu wanaficha watu wenye ulemavu kama hivi, hawataki kuripoti na kadhalika, lakini pia wananyanyasa kama hivi. Dawati mnatoa tamko gani?
Tuseme kwamba watu wenye uhitaji maalum, watu ambao wana mahitaji maalum ambao hawajiwezi, kama alivyo dada yetu Ruti kwa sasa hivi. Mwanzoni alikuwa ni mzima, lakini amefikia hali hii kutokana na ugonjwa. Lakini wapo pia ambao wamezaliwa wana tatizo la, wana mahitaji maalum, wana ulemavu wa viungo. Jamii isiwafiche, lakini itambue kwamba wana haki ya kuishi kama mtu mwingine yeyote ambaye anaishi, kwa sababu haki ya kuishi pale tu mtu anapozaliwa inaanzia hapo. Yaani mtu akishazaliwa haki yake ya kuishi iko pale. Haijalishi ni mlemavu, haijalishi ana mahitaji gani maalum, haijalishi ana hali gani, ameshazaliwa anahitaji kuishi. Kwa hiyo anahitaji zile haki zake zote za msingi kuzipata kama mwanajamii mwingine yeyote. Kwa hiyo tusiwatenge, lakini pia tusiwachukulie kama vile ni wanasema kama vile ni bahati mbaya kwenye jamii. Hapana, wale sio bahati mbaya, ni binadamu, wanahitaji haki zao za msingi kuishi, na sheria za nchi zinawalinda kama ambavyo zinalinda mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo kwa pamoja tunatakiwa kuhakikisha wale watu wanapata huduma muhimu za kijamii. Niseme kwamba hatima ya mtu yeyote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Leo anaweza akawa mzima, lakini kesho akawa amepata tatizo. Kwa hiyo ni lazima kuchukuliana. Kama wameoana wakiwa wazima, au hata kama wameoana wakiwa kila mtu ana mapungufu yake, lakini wamekubaliana kuishi pamoja, wakumbuke tu kwamba hii ni safari ambayo kila mmoja anatakiwa ahakikishe kwamba inafika mwisho, inafika salama. Kwa maana hiyo, wasitengane pale linapotokea tatizo, kwa sababu utaona kwamba hawa ni watu ambao wameoana, wamekuwa pamoja kwa kipindi kirefu, lakini kwa bahati mbaya mmoja amepata tatizo, lakini wana familia, na hiyo familia inahitaji kuona kwamba bado hii familia ingine inaendelea kufanikiwa. Kwa maana hiyo kikubwa ni kwamba wasitengane kutokana na udhaifu, bali waendelee kusaidiana hata inapotokea udhaifu. Tunaona mara nyingi kwamba inapotokea mwanamke ndio amepata udhaifu, wanaume wengi wanakata tamaa. Yaani kidogo, sijasema ni wote, kuna ambao wanaendelea kupambana, lakini kuna mwingine anakata tamaa. Lakini sasa yeye akikata tamaa, huyu mama anahudumiwa na nani wakati yeye ndio mume wake aliye hapa naye kwamba atakuwa naye kwenye shida na raha, lakini wao ndio wamejenga wote familia. Je, huyu mama ile haki yake ya kuishi iishe, afe mapema kutokana na manyanyaso anayoyapokea kutoka kwa mume wake? Hapana. Lakini tunaona kwamba mara nyingi ikitokea mwanaume ndo amepata shida, mara nyingi jamii, kama ni mwanaume amepata shida, mama akijaribu kuonyesha tu dalili za kuto kumhudumia yule mwanaume, jamii nzima upande wa mwanaume watanyanyuka kuhakikisha kwamba huyu mwanamke anamhudumia nani? Mume wake, na kumtolea lugha nyingi kwamba labda unamkimbia kwa sababu mwanaume amekuwa mlemavu. Lakini sasa je, kwa nini inapotokea mwanamke ndo amepata shida, ndugu wa mume wasinyenyuke kwenda kumtetea yule mwanamke kwamba amepata shida, hebu endelea kumhudumia, ondoa hiki, ondoa hiki, pale ambapo pana matatizo wayarekebishe ili kuondoa. Kwa sababu mpaka mmefika, mpaka ili jambo limefika lilipofika, ina maana kwamba kulikuwa kuna mahali kwamba naye mume aliachiwa, labda hakupewa ushauri na ndugu au jamii kwamba endelea kumtendea wema, mtoe bondeni, mpandishe kwenye sehemu ambayo ni angalau inamsaidia huyu mama kutokana na hali alionayo. Kwa hiyo jamii pia inayotuzunguka ina mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu, kwamba wanapoona kuna mapungufu wajitahidi kutushauri pia, yani kuwashauri wanandoa ni nini wafanye ili maisha yaendelee.
Kwa majina naitwa Mr. Donat James Mboya, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa mita 200 kata Kaloleni. Nishukuru sana Radio TV Kusaga kwa kuweza kuibua swala hili ambayo kwetu ilikuwa ni kero. Alikuwa geni sana kwetu, lakini labda njia gani za kufuata pia ilikuwa inatupa shida kidogo, tumeshangaa. Lakini swala hili linachukuliwa mno kifamilia zaidi. Lakini kwa siku ya leo nimeshukuru sababu limeenda mbele zaidi, wamekuja maafisa polisi wanatusaidia. Mimi nachoweza kusema tu kwamba nitafuatilia kwa ukaribu haya mambo ambayo tumeongelea hapa. Kila baada ya wiki moja nitafuatilia, especially la kumuondoa kule bondeni kuleta hapa, ili nitalifuatilia sana. Pili, niungane na kamanda polisi pale kusema kwamba wananchi wasichukulie sheria mkononi. Kama ana swala gumu waje kwenye ofisi yangu iko wazi, likinishinda mimi nitapeleka mbele zaidi. Kwa hiyo tuwe tunapeana mawasiliano. Otherwise niwashukuru wote mliofika hapa kwa mambo ambayo tumeyafanya na tumeyatekeleza kwa pamoja. Asante.
Kwa kweli nashukuru Kwa majina anaitwa Maua Mshana, ni balozi wa Kaloleni mita 200 shina namba 10. Kwa kweli tunashukuru kwa jana kilichofanyika na leo kimefanyiwa kazi na serikali. Tunamshukuru Afande Happy kwa kuja kutatua tatizo la Mama Liston. Na pia nimepewa wito kuongea na wananchi ambao walikuwa na serikali ya kuweza kumdhuru alokuwa mwanamke alomfanya sababu ya Liston kuwekwa ndani. Kwa hiyo nashukuru sana, nitaongea na wananchi wapunguze hasira kwa sababu sheria ishachukuliwa na imeshafanyiwa kazi.
Una wito gani kwa Fanuel?
Wito kwa Fanuel afanye jinsi alivyoambiwa, itamsaidia yeye pia pamoja na familia yake. Kilikuwa kinaniumiza ila nilikuwa sijajua pa kuanzia kwa sababu tulikuwa naona ni mambo ya familia zao wenyewe. Nashindwa kutoka kwenda kuanza kuliongelea. Ila nimepewa elimu leo kwamba hata kama ni mambo ya familia ya mtu unatakiwa uripoti polisi ukiona matukio kama haya yako ndani ya jamii inayotuzunguka.